Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Leo ni siku ya Christmas, siku nzuri sana ambayo tumekutana na wapendwa, tunataka tusikie maoni yao kuhusu siku ya leo. So nadhani wamefurahi, tumepata chakula kwa pamoja na ni muda mzuri wa kupiga mastori. Labda nianze na mambo.
Poa.
Do you speak Swahili?
Yeah.
How do you feel to be here with your family?
Good.
Okay, tell them something.
Work hard and never give up.
Okay, nice. Labda tuende kwa mwingine hapa, maana leo ni siku ya furaha kwa familia, ila kuna wengine washajitenga kule nyuma, sielewi, ila tuko poa. Okay, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Victoria.
Victoria. How do you feel to be here?
Gray.
Okay. Say something kwa hao ambao wako hapa.
We are so like celebrating Jesus' birthday.
Okay. Thank you so much. Tunakutana na dada mwingine hapa kama unavyomuona.
Let's speak English, man.
Ni mzuri. Nataka tupige mastori kidogo naye kuhusu siku ya leo. Mambo vipi dadangu?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Leo kwanza tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Linda.
Okay. Leo imekuwa siku nzuri kwa watu wengi. Vipi kwa upande wako leo?
Yeah, na mie kwangu ni siku ya mzuri because nilipata nafasi ya kusherehekea Christmas with my family. So yeah, I'm happy to be here with them.
Okay. Yeah, kuna wale wengine ambao labda hawakupata nafasi kama hiyo, unaweza kuwaambia nini?
Well, mukue muna try ku create your own family. So maybe next year you might get your own celebration with your family. Because if your family don't do this, make another family. Don't stick around with one family.
Okay, kwa upande wako sasa imekufundisha nini?
Yeah, what I learned is kuwa tu sawa na familia yako, mupendane, musapotiane, mukue one happy family. So that way Mungu atawapatia maisha marefu na mtaendelea kufanya the same thing over and over, mnakuja pamoja as a family.
Okay. Kwa hiyo tunaitegemea kwako pia ukianza familia yako.
Of course, of course. I'm too white. I'm just black in skin, but I'm white inside.
Okay. Hongera sana kwa hilo. Yeah, tunaenda kwa dada mwingine hapa, mtoto mkali. Nadhani huyu ni mara ya kwanza kabisa kuwa kwenye kamera zangu. So, ni mwanamke mzuri. Mambo vipi?
Poa.
I wish ungegeuka kule. Nipishe, nipishe bosi. Nataka Okay, you can do it.
I can help you to hold it.
Don't ask a lot of questions though.
Yeah, mimi niko poa hapa. Yeah, unajisikiaje kuwa hapa kwanza?
I feel good.
Okay. Unaitwa nani?
Lulu.
Lulu. Lulu, tuambie maoni yako kuhusu siku ya leo. Angalia kamera.
Ni vizuri kukuwa na familia pamoja. Yeah, that's it.
Okay. Umejifunza nini kwa hiki ambacho tumekifanya hapa kama family?
Upendo.
Okay. Una kitu gani cha kuambia wale ambao pengine hawakupata nafasi kama hii?
Wajitahidi wakuwa nafaa vitu kama hivi.
Mara moja moja kwa mwaka.
Kwa, yeah.
Si vibaya.
Tutegemee nini sasa kwako pindi utakapoamua au ukipata nafasi ushaanza maisha yako na mtu ambaye utampenda. Tutegemee vitu kama hivi au utakuwa na huo mpango?
Of course, yeah.
Okay.
Lazima.
Sawa, una kitu gani cha kuambia sasa wale ambao pengine wanatamani lakini huo uwezo ndio hawana?
What do you mean uwezo hawana? Kila mtu ana familia.
Kuna wale ambao hapa tumekula chakula mbalimbali lakini kuna wale ambao pengine hata hiki chakula ni ngumu kukinunua.
I don't know how to answer that.
Okay. Basi neno la mwisho kwa wanaokutazama kwa upande wako.
I will work hard. That's it.
Umeolewa bado uko single?
Sijaolewa, but I'm not single. I have a man.
Okay. Haujaolewa lakini hauko single.
Yeah.
Huyo ambaye amekupa kiburi ya kuongea hivyo yuko wapi? Yuko hapa, yuko maeneo ya yuko wapi?
No comment.
Lakini tena uhakika tu yupo.
Yeah.
Okay, nilikuwa free ni director au ni
Oh. What?
Sio yeye. Mawazo yangu yameenda kombo ni.
That's deep, man.
Oh, no.
Okay. Nashukuru kwa muda wako Lulu.
Leo niko na kijana hapa ambaye amechill kwa upande wake, nataka kumsikia. Leo ni Christmas, Christmas Day. Vipi bro?
We chilling, we chilling.
Unaitwa nani?
Naitwa Omi. Yeah.
Labda uko na title gani kwa Future TV?
Nothing, bro. I don't got nothing from there, bro.
Niko na John Vice President.
That was before, not now.
Okay.
Yeah.
Sawa, una kitu gani cha kutuambia kuhusu siku ya leo?
It's Christmas. You know, we got together, so that's a good thing. I like it. That's all I gotta say. Yep.
Ah, okay. Na wewe tuambie sasa maoni yako. Najua kuna wengi wamefurahia Christmas kwa njia tofauti tofauti, lakini sisi kwa upande wetu tumeenjoy hapa kama family. Umejifunza kitu gani hapa?
We talked a lot, which was a good thing to know each one of us. Our experience of the year. It was a good thing. I didn't know a lot of things, but Sister Zawadi had explained a lot of things, which was really helpful for me. And I'm hoping next year to do a lot of things. Yeah.
Sawa. Labda una kitu kimoja ambacho unaweza ukataka kushare sasa na watu, kile ambacho umejifunza leo, kimoja tu.
First of all, I cannot say much, but a little bit. Just something I've learned today is we gotta graduate from food stamp. That's all. Yeah. That's all. Yeah.
Okay, nashukuru kwa time yako Bwana Omari Omi, Vice President wa Future TV zamani. Okay, nataka kujua sasa kwa kiongozi hapa mheshimiwa ambaye pia ni doctor lakini ameenjoy na family. Ameenjoy na family kidogo, tunataka tusikie maoni yake. Mambo vipi boss?
Mi namshukuru Mungu, sijui za kwako boss.
Mimi niko poa. Ni mara ya pili tunakutana kwenye exclusive interview, japokuwa hii ni ya tuko in general. Nataka kujua kwanza majina unaitwa nani?
Kwa ambao wananijua waishajua, ukiona tu sura yangu unajua. Kwa hiyo sio lazima kujitambulisha, lakini kwa wale ambao wanijui basi mimi naitwa Peldon.
Okay.
Yeah.
Leo ni siku ya Christmas. Unaweza kutuambia nini kwanza kuhusu siku ya leo?
Naweza nikasema siku ya leo ni siku ya kujumlika with the family na kupata kujua mengi kutoka kifamily, nini vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah. Kama sikosei.
Okay. Mimi binafsi nimejifunza mengi kutoka kwa familia hii na ametushauri vitu vingi. Kwako umejifunza, labda unaweza kushare na watu kile ambacho umejifunza, pengine ukiona ni sahihi kwa watu wakijue kuhusu kile ambacho umejifunza hapa.
Ambacho nimejifunza leo ni kuwa yani ni muhimu sana kuweka time na familia yako na kukutana kwa pamoja, kubadilishana mawazo huku na huku na vitu kama pia na kuna sometimes vijana kama vijana tunaenda pande zingine zingine, lakini tukianza pata ile time ya kuwa na familia pamoja na kuikaa chini na kuyazungumzia nini, inakuwa ni ina make mambo yaende straight sana, ni vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, kuna wale ambao wanakuwa wanaishi maisha like yani wako Marekani lakini bado wanaishi maisha kama vile ya kwa Afrika, ya mambo ya kukaa hivi kama family hawapo. Kwako unaweza kuambia kitu gani watu kama hao?
Watu kama kitu ambacho naweza nikasema ni kuwa ni wachache sana, ni wachache sana, na siku zote nakwambia kuwa Marekani ukipaishi tu miaka 2, mwaka mmoja, fuck na yani akili zako haziwezi zika change right away. Kwa hiyo unahitaji, you need more time. Piga miaka 5 misita, akili yako itafunguka. Hautakuwa na ile mawazo ya kusema kuwa you deserve everything, kwa sababu ndo akili ya watu wengi wa kutoka ng'ambo za Afrika wanakuja nazo ya kusema kuwa kila kitu ambacho nakiona mimi nakideserve. Even hata kama unamsaidia right, she thinks that she deserve it. You know what I mean? Lakini akipiga miaka 5 hapa jamaa, trust me man, anafunguka kiakili na vitu kama hivyo.
Inshallah.
Kwa hiyo ya
Labda una kitu unataka kushare na watu ila sijakuuliza, labda unaweza kushare na chochote kile.
Umesemaje hapo?
Labda kuna kitu unatamani kuambia watu wanaokufuatilia lakini sijakuuliza hicho kitu, labda unatamani kuambia, hebu tumia fursa hii kuambia.
Kitu ambacho naweza nikawaambia watu ambao wananitazama kwa sasa hivi ni kuwa focus on your dream, man. You know, don't give up. Keep fighting, man. This is America. Keep fighting. Yeah.
Okay, asante kwa muda wako bwana Peldo Pay.
Asante sana.
Yeah, nadhani watazamaji mmemwona bwana Peldo Pay, huyo ni doctor. Akikupiga sindano usichukue personal, ni kazi. Okay, tunaenda kwa dada hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Sauti kidogo. Unaitwa nani?
Gracia.
Grace. Mwenyeji wapi Grace? Wewe unaishi wapi?
Naishi hapa. Lakini sio niko siku haijafika hata wiki.
Okay.
Yep.
Umeionaje OREGON? Ulikuwa unaishi wapi before?
Oh, Pennsylvania.
Okay. Umeionaje OREGON tangu ufike, umeionaje?
Iko poa.
Poa.
Yep.
Kitu kama hiki ambacho kimefanyika uliwahi kukifanya kule Pennsylvania?
Hapana.
Hapana. Una kitu gani cha kuambia watu wa Pennsylvania kuhusu hii tukio ambayo hiki ambacho tumekifanya hapa? Watu wa Pennsylvania, ongea nao kupitia hii kamera.
Ah?
Una kitu gani cha kuambia watu wa Pennsylvania kuhusu kitu ambacho tumekifanya hapa kama watu wa OREGON?
Bruh.
What would you like to say?
Say something. Hauna cha kuambia watu wa Pennsylvania?
Hapana, sina.
Wewe unaonekana una aibu sana.
Tell them we don't need them.
Ni vizuri kukuwa nasaidia kwenye familia. Kujadili kitu kabla umoja yaenda mbele. Like kabla ya kufanya kitu before kuwa mshaeleweshana jinsi ya kufanya. Like, I don't know.
Okay. Nakuona mwanamke mwenye aibu, sitakuforce kuongea mengi, ila tunakutegemea miaka kadhaa hapo mbele utakuwa na mengi. Tunaelekea kwa watu wengine ambao ni watu wa maana kabisa. Yeah, so watazamaji kama mnavyotuona tunaendelea kupiga mastori. Na hapa nimefikia mtu muhimu kabisa, mtu wa maana kabisa. Huyu tutaulizana maswali ya muhimu sana. Jambo kwanza.
Jambo.
Unaendeleaje?
Tunapambana tu kusubiria 2025.
Okay. Unaitwa nani kwanza tuanzie hapo?
Naweza nikasema unajua mtu akishazaa jina linabadilikaga, right? So mi naitwa Mama Blessing ama ZAWADI.
Okay. Sawa, leo ni siku ya Christmas na watu tumekuja kuenjoy kwako kama familia. Umeipokeaje hiyo kwako?
Kwanza mimi nimefurahi sana kwa sababu Biblia inasema nyumba yenye haina wageni haibarikiwi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Idea ya kufanya kitu kama hiki, wewe ndio ulileta au ni mume wako au ilikuwa kuwaje mpaka idea ikatokea kualika watu na mfanye kitu kama hiki?
Kwanza mambo kama haya mara nyingi nafanyaga na mume wangu. Hakuna kitu ambacho nafanyaga kitu chochote kile bila kuhusisha mume wangu.
Okay. Sawa. Hii idea ni nzuri na watu tumefurahi, tumejifunza vitu vingi sana. Hivi unahisi familia zetu za hapa Marekani, hasa hii community yetu ya Kongomani, wanafiliaga wapi kufanya vitu kama hivi?
Naweza nikasema bado tunapenda sana ile kusema mila, lakini tukiangalia kibiblia inasema ukienda kwa Wafilisti unatoka Mfilisti, ukienda kwa Wayunani we Myunani. So ni vizuri tuige mila za Wamarekani kama hizi. Sio lazima uige kila kitu, lakini vitu vidogo vidogo kama hivi, kukutana na familia, mnaongea, mnabadilishana mawazo. Unajua sisi ni wanadamu, unaweza kuongea na mtu kwenye simu, oh, tuseme mfano nampigia kaka yangu, unaendeleaje? Anaendelea vizuri, kumbe yuko kitandani anaumwa.
Yeah.
Lakini mkikutana itakuwa vizuri. Kama Wasabato wanakwambia kujua mtu yuko mzima mpaka umuone kwa macho yake ndio unahakikisha kwamba ni mzima.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Sawa, mimi naamini leo nichukue fursa hii kukuuliza baadhi ya maswali ambayo ni ya msingi sana. Yeah, community yetu ya Kongomani tukiangalia mara nyingi watu wako naishi kwa kubweteka, like unakuta mtu ameoa lakini mume ndo anafanya kazi, mke hafanyi kazi. Kwako ile unahisi yale maisha kwa community yetu ya Kongomani ambao wanazoea kuyaishi, unahakika je tutafanikiwa kimaisha au tutazidi kurudi nyuma kutokana na ile hali ya mke anakaa nyumbani, mume anafanya kazi?
Naweza nikasema tuwezi tukaendelea kwa sababu ya nini? Ukiangalia kwanza gharama ambayo tunaishi nayo Marekani inazidi Pesa ambazo unapata inazidi mshahara wako. Yaani mshahara ambao mwanaume unapata kazini, lakini mahitaji ambayo uko nayo nyumbani yani mahitaji yanazidi mshahara. Kwa hiyo ni vizuri kama mwanamke mkikuwa mnafanya kazi nyinyi wote wawili, hiyo itasaidia kuendelea huko mbele ya safari. Lakini ikiwa tu ni mwanaume ndo anafanya kazi, sifikiri kama kuna uwezekano wa kuendelea hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kuna kile ambacho yani wanawake wengi wa Kiafrika wanakuwa wanajijengea kwamba mimi nitakuwa hapa tu homo namzalia watoto, yeye anapambana. Kuna kitu gani cha kuwasanua wasaa wanawake ili waache kuishi hayo maisha? Maana wanawake wengi ambao wameolewa hasa wale Wakongomani wanazoea kuishi hivyo sana. Una kitu gani cha kuambia ili uwasanue kabisa kuwaokoa katika hilo janga?
Kwanza ninaweza nikasema sorry kwa wenye wataangalia hii video, naweza nikasema huu ni ulemavu wa akili. Kwa sababu ya nini nimesema hivyo? Tunashindwa kuelewa kwamba mwanaume ni mwanadamu, ana mwili, ana maji na hana damu. Anaweza akaumwa. Je, mwanaume akiumwa nyumba inazima? Hapana. Mwanaume akifa, we mwanamke hautaweza kusimama kulea watoto wako. Ni vizuri mwanamke, tukiangalia wa mama zetu huko zamani walitulea. Kama mimi nililelewa nyumba ambayo hakuna baba, lakini mama alisimama kama mwanamke akatulea mpaka sasa hivi tumefika hapa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho na sisi wanawake ambao tumefika huku Marekani tujifunze. Kama mama yangu alifanya hicho, kwa nini mimi nisifanye? Lakini tukiangalia wanawake wengi sana hapa Marekani tunaikalia ile misaada ya kusema kwamba oh, sitaki kwenda kazini, watakata food stamp. Oh, wataongeza nyumba yetu itapanda bei. Lakini unashindwa kuangalia maisha ya watoto wako ya baadaye.
Okay.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini sasa wanaishi hayo maisha?
Yaani naweza nikasema tu wamejilemaza kiakili. Ndio naweza nikasema.
Okay, nina mengi ya kukuuliza lakini ngoja nisikie maoni ya wengine, ila nashukuru kwa maneno yako ambayo umeyatoa.
Haya, haina shida.
Okay. Na, nende kwa mwamba hapa ambaye yuko busy na simu. Nataka tuongee mengi ila mimi nataka niongee na mama lakini natamani kufanya naye exclusive interview mwenyewe. Yaani kwa sisi tuishie tu hapa. Labda una neno tu la kushare na watu kuhusu kile ambacho tumekifanya leo. Kwanza hii party, tuseme ni party kwa sababu tumeenjoy kama familia.
Neno ambalo naweza nikashauri sana community yangu ya Wakongomani, ingekuwa ni vizuri tuwe tunatenga muda wa kuwa na watoto wetu, kuongea nao.
Okay.
Kwa sababu ya nini? Kuna watoto wako na wanapitia depression, ile usongo wa mawazo, lakini hawana muda wa kuongea na mtu. Sana sana wazazi wa upande wa wanawake hao wanakuwa na muda wa kuongea na watoto wao. Kwa sababu ya nini? Unakuta mtoto anapitia mambo mengi, lakini anaogopa kuongea kwa sababu ni kitu ambacho hakikuagi ndani ya nyumba yao, hawakiongeagi. Lakini kama kwenye sherehe ya mwaka mpya hivi, kuna wengine kuliko kuchukua muda kushirikiana na watoto wao kuongelea mambo ya maisha ya baadaye, wanachukua muda kunywa pombe. Hakuna kitu ambacho unafunza mtoto hapo, unaona. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua muda kuongea. Kama leo nimekutana na kaka yangu, wadogo zangu walikuwa hapa, marafiki, tumeongea, tumecheka, kuna mengi tumebadilishana mawazo. Kila mtu amejifunza kupitia mwingine. Na ndio maana kuna neno moja lilitokaga kipindi tulikuwa Lugufu, alisemaga jifunze kutoka kwangu. Unaona, ile kwa kuongea unajifunza kupitia mtu mwingine, lakini utajifunzaje kama hamna ule muda wa kuongea haupo? Ni vigumu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunashauri watu waone wanajitahidi kukutana kama familia.
Yeah, hiyo ni ya muhimu sana. Na kingine ambacho naweza nikasema watu wao wanakuwa na malengo yani. Kwa sababu unaona tumekaa hapa tumeongea, kila mtu alikuwa na lengo lake. Oh, mimi mwaka 2025 nitafanya hichi, nitafanya hichi. Umeshajua idea ambazo mwenzako atafanya. Kwa hiyo hata akikwama na wewe unajua jinsi gani unaweza ukatatua ile tatizo, utaenda unamwambia bwana, mbona uliongea utafanya hivi na hivi, unaweza nenda hii njia utatatua. Lakini kama hujui chochote utamsaidiaje huyo mtu? Ni vigumu. Wewe sio malaika eti utajua, Mungu ndo anajuaga.
Kwa hiyo kuna muda tunashindwa kufikia malengo kwa sababu kama mataifa mengine wenzetu ukiona maisha wanaoishi wamepiga hatua sana kuliko sisi Wakongomani. Inatokana ile kutokuwa na ushirikiano, lakini pia kuna roho mbaya. Unaona mwenzako nikimwambia hiki anaweza kafanikiwa, ni ile roho mbaya au vipi?
Hiyo roho mbaya ndio ipo kwa Wakongomani, kwa sababu Mkongomani hapendagi mwingine apate. Mkongomani tuna ile tabia ya mkumbo.
Anafikiria kwamba wewe ukifanikisha leo na yeye leo leo afanikishe, lakini anashindwa kujua chimbuko la mafanikio lako limetoka wapi. Labda ulianza miaka 10 iliyopita, lakini akiona sasa umeripuka, umefanikisha, yeye anataka na yeye afanikishe, lakini sisi hatupendagi kuuliza. Unaweka chuki mara moja kuliko kuuliza, "Bwana, umepataje?" Na ndio maana unasikia hata waimbaji wanakwambia ukitaka kufanikisha unatakiwa uulize. Ukiuliza utafanikisha mambo mengi, na ndio maana unakuta wazungu wanafanikisha sana kwa sababu wanauliza.
Okay.
Yeah. Sisi wa Afrika hata umepotea unaogopa kumuuliza mtu, "Eh bwana, njia yuko wapi?" Yaani unasikia woga tu, siwezi nikauliza, lakini mzungu akiona kama anapokwenda hapaelewi anaulizaga.
Okay.
Yeah.
Okay. Mi nadhani nimeelewa kwa namna moja au nyingine. Nimeshukuru kwa muda wako.
Aya, asante.
Okay, watazamaji, kama mnavyoona leo ni siku ya Christmas. Hatuwezi kumaliza, mambo ni mengi ya kuongea, lakini tuishie kwanza hapo. Hii hapa ni Son TV, behind the camera tuko na Welcome X. Mimi hapa ni Shabani Osée. Bye bye.